Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mi ndo yule mlevi mpaka na wanywesha pombe Mbezi supu akanywe msata, na usiombe kutembea na mpenzi mtata, ukija geto kipigo chake ni papa mpapa, kaka nkaka mchakachaka mpapa mpapa mpwi.
Ni aje wewe ambaye unatufuatilia kwa niaba ya Maisha Sasa na BinaTv, mimi naitwa Mr. Mapromo, mshikaji ambaye nahakikisha nakuletea exclusive zote ambazo zina trend hapa mjini. Hapa mbele yangu nina exclusive na msanii wa hip hop ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi hapa Tanzania, anaitwa Rasco Sembo. Mambo vipi bro?
Yeah, kama kaa.
Mzima kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana.
Mnyamwezi mwingi, au sio?
Yeah.
Mabadiliko makubwa sana. Hongera kwanza kwa kazi ambayo unaifanya na hongera sana.
Nashukuru, kwanza ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia unajua siku zote muda wa Mwenyezi Mungu na mipango ya Mwenyezi Mungu ndo waga inakamilisha jambo, unajua. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba time imeongea, lakini mziki mzuri, na niwashukuru wa Tanzania na media na watu wote ambao tayari washamwamini Rasco, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia katika majukwaa ambayo ni makubwa huwezi kuacha kumuona Rasco Sembo. So naweza nikasema game yangu inafanya vizuri na mziki wangu unafanya vizuri, na ndio maana unaona napata nafasi, lakini pia naendelea kutisha, na nawashukuru mablaza ambao nimewakuta kwenye game, kwa sababu ukiangalia nimefanya nao kazi wengi na bado tunaendelea kufanya kazi, tunashirikiana, wananisupport, na naishukuru New Generation kwa sababu tunashirikiana, tunafanya kazi na tuna kazi ambazo tushafanya. Kwa hiyo naona kabisa huu ni wakati sahihi kwangu mimi na ni wakati sahihi kwa mashabiki kupata mziki mzuri.
Kabisa. Yeah. Najua haikuwa rahisi wewe kukaa hapo ulipo. Tupitishe kidogo. Unajua ugumu upo. Ni changamoto ipi ambayo uliipitia ikawa inakukatisha tamaa lakini uliwini?
Mimi nafikiri hata wewe, mimi tumejuana muda mrefu mimi na wewe pia.
Kabisa.
Ehe, lakini pia sidhani kama kuna kitu kirahisi kwenye maisha, unajua.
Kabisa.
Kwa hiyo kunahitaji kupambana, na hapa nilipofika bado nahitaji kusogea sehemu kubwa, bado nahitaji kukutana na watu, bado nahitaji kupeleka mziki wangu viral ili watu waweze kuniona sasa, waendelee kuona kazi zangu. Unajua leo namzungumzia Rasco katika ukanda huu, nazungumzia Rasco niko Dar es Salaam, nazungumzia Rasco katika Tanzania, lakini nahitaji kuzungumzia Rasco katika dunia nzima sasa, unajua. Ukiangalia mimi nashukuru sasa hivi napigiwa simu kutoka Kenya, Uganda na sehemu zingine kwamba muziki wangu tayari umefika, napata collaboration za New Generation, wasanii ambao wanatokea Kenya na sehemu zingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu ni wakati sahihi ambao mimi mwenyewe pia na Mungu kaamua kwamba kijana huyu hapa bana, huu muda wako ondoka, unajua. Kwa hiyo ni ngumu kuzuia kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakipanga. Kwa hiyo naweza nikasema nashukuru kwa mapokezi ya kazi zangu ambazo zinafanya vizuri mpaka sasa hivi. Nafikiri haikuwa rahisi na sio rahisi. Hata ningesema nakuwa boda boda, ningesema nakuwa dereva wa kitu fulani au nafanya kazi fulani, lazima ningekutana na changamoto. Kwa hiyo hata mziki pia una changamoto na challenge zake, na ndio maana unaona hatuachi kupambana, tunajituma. Kwa hiyo ni mapambano ambayo yapo na yataendelea kuwepo.
Kabisa kabisa. Huyu ni kati ya vijana ambao kipindi wa kanda ya Ziwa kama sikosei. Na kule mlikuwa mnapambana vijana wengi sana wakiwemo wakina Koyo MC, Chama The Best, Adogo D, wote hawapo kama wewe kwa sasa hivi. Unadhani nini kiliwafelisha wale wasanii wenzako pia kutoka kanda ya Ziwa?
Mimi singependa sana kuwazungumzia kwa sababu unajua kila mtu ana mipango yake kwenye maisha bro. Na kila mtu ana malengo yake kwenye maisha yake, unajua. Ukizungumzia ni wasanii wazuri wale, ni marapa wakali, wanafanya vizuri na mziki wao unaishi, unaendelea kufanya vizuri. Ukimzungumzia kama Dogo D, Koyo MC, ni mablaza ambao unaona kabisa mziki wao ni mzuri. Lakini mimi sitaki kuingia kabisa katika mipango yao zaidi kwa sababu mimi sina uwezo au sina ile uhuru wa kusema niwazungumzie wao, ila mimi kama shabiki yao pia, kwa sababu mimi napenda mziki wao, napenda kazi zao, unaelewa. Kwa hiyo naweza nikasema mimi pia nimewamisi kama ulivyowamisi, umeona bwana, na ninawaomba waachie kazi kwa sababu watu sasa hivi wanahitaji kazi mtaani. Ukiangalia ni wasanii wazuri, kwa hiyo watoe kazi, tufanye kazi, yeah.
Safi sana. Hivyo nadhani kati ya hao wasanii ambao nimewataja, yupi msanii ambaye we mwenyewe inakuumiza kwa nini alidrop au kwa nini yuko kimya?
Kati yao?
Wote wananiumiza kwa sababu wote walikuwa na talent bro. Wote walikuwa wanafanya vizuri, wana ngoma kali, ngoma zao zishaondoka, zishafika mtaani. Kwa hiyo kwa kifupi wote wananiumiza kwa sababu Koyo MC na tulikuwa pia tuna makolabo pia ambayo tumeyafanya sijayatoa bado. Dogo D pia tuna makolabo ambayo yamefanyika na hatujayatoa, unanielewa? Kwa hiyo wote wananiumiza na wananiumiza kwa sababu mimi pia napenda mziki wao. Mimi pia ni shabiki yao. Kwa hiyo napoona pia kazi hazitoki, napoona pia waachii kazi waendelee kupambana, mimi pia inanipain, lakini nachoshukuru ni kwamba bado wapo na tunawasiliana pia, na nikienda Mwanza tunakutana, tuna vibe na nini na tunaendelea kufanya kazi, ila siwezi kujua mipango yao.
Kabisa. Inasemekana kuwa watu wa kanda ya Ziwa hambebani, hampendani kama watu wa Arusha, sehemu mikoa tofauti tofauti. Kuwa nataka kujua ukaribu wako na mastaa ambao labda wakina Fid Q, watu waliofanikiwa kwa maana hiyo, wakina H Baba na vitu kama hivyo ambao wametoka kanda ya Ziwa na mnafahamiana kabisa. Ukaribu wako na wao ukoje?
Ukaribu wangu mimi na wasanii wenzangu sio ukaribu ambao tuseme kwamba labda ni washikaji ambao labda maybe tunalala, tunaamka, tuna vibe all time na nini, lakini ni mablaza ambao tukikutana tunasalimiana, tunajuana, na pale ninapohitaji support mimi napata support. Lakini kwa sasa hivi kusema kwamba kuna labda kipingamizi au kuna tatizo baina yangu mimi na wao au kuna jambo lolote ambalo linatokea au nikihitaji support sipati, mimi binafsi naweza nikasema sio kweli, lakini naona tunashirikiana wasanii ambao tunatoka kule, tukikutana tunasalimiana, tunapiga story na kama kuna ushauri tunapeana hivyo. Lakini hayo maneno mengine mimi sijayakuta binafsi, kwa sababu mimi napenda sana kuzungumzia generation ambayo mimi nakuwa nayo na naondoka nayo, kwa sababu ndio hii ambayo imenilea na inaendelea kunikuza zaidi, kwa sababu ninaondoka nayo natoka nayo. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia mablaza kina Fid Q, siwezi kuwazungumzia kina Baraka Da Prince, kwa sababu ni mablaza ambao mimi nimewakuta kwenye game. Kwa hiyo na wao walitoka na new generation yao, umeelewa? Kwa hiyo mimi nazungumzia kizazi changu ambacho ni hichi hapa cha kina Manengo, nazungumzia kizazi changu cha kina Koyo, kina nani hivyo. Yeah.
Yes, Manengo pia ni msanii ambaye anapambana sana kwenye game yake na anaonesha kile anachokifanya na hivyo. Unamzungumziaje akiwa kama msanii ambaye naamini mko karibu sana? Unamuona wapi Manengo?
Sio yeye tu bro. Kuna wasanii wengi wanatokea kanda ya Ziwa, wakina Nacha, wakina Bando wanafanya vizuri, unanielewa? Kwa hiyo siwezi kusema nimzungumzie yeye tu kwamba namuona wapi, ila nizungumzie kwa mziki wetu sisi wa kanda ya Ziwa nauona wapi. Mziki wetu mimi nafikiri nauona mbali, kwa sababu wasanii tunapambana, tunaachia ngoma kali, tunaendelea kufanya ngoma kali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tuendelee kujituma na tuendelee kufanya mziki mzuri, tuendelee kuwa na heshima, lakini pia tusiache kupambana, tusikatishwe tamaa na vitu ambavyo tunakutana navyo, kwa sababu najua wasanii tunakutana sana na changamoto kubwa kubwa sana. Kwa hiyo tuibebe kandazo yetu, tuipende kandazo yetu, tufanye mziki mzuri hivyo tuondoke.
Safi sana. Hivi na media ambazo ziko kanda ya Ziwa zina wasupport 100% kama inavyotakiwa?
Mimi napenda kujizungumzia mimi sana. Mimi binafsi nasapotiwa sana na ninashukuru kwa sababu wao ndio wamenikabidhi kijiti cha kuweza kuiwakilisha kanda ya Ziwa zaidi. Kwa hiyo siwezi kuwaangusha, na media za kule zinanisupport sana sana. Pale ninapohitaji support napata. Na always presenters na media nyingi za kule mimi nawasiliana nao sana sana sana. Yaani hatuwezi tukapita wiki au siku mbili bila kuwasiliana na baadhi ya watangazaji au media za kule, kwa sababu ukiangalia ni nyumbani. Wanasema nyumbani ni nyumbani hata kama ni kichakani. Kwa hiyo utarukaruka, utaenda wapi, utapambana, utafanyaje, lakini mwisho wa siku nyumbani ndio sehemu ambayo kuna baraka zaidi na sehemu zingine. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani na kazi zinafanya vizuri kule na nasapotiwa vizuri.
Safi sana, kitu kikubwa sana hicho. Ningependa kukuuliza, wewe ni msanii ambaye sasa hivi uko mainstream unafanya vizuri sana, lakini pia una mahusiano labda?
Kwa sasa hivi sina mahusiano bro. Sasa hivi mahusiano yangu mimi ni kazi. Yeah, sasa hivi ni mziki. Mimi na mahusiano na mziki bro.
Kabisa.
Yeah, sipendi kuzungumzia.
Lakini una mtu ambaye una date naye?
Mimi sipendi kuzungumzia sana mahusiano. Mimi napenda sana kuzungumzia kazi bro. Kwa sababu mimi mtoto wa kiume bro. Sasa huwezi kusema kwamba je, hapana, mimi napenda.
Hivi ni swali gani ambalo hupendi kabisa kuulizwa na mpenzi wako lakini anapendaga kukuuliza pia? Na akikuuliza ninakukata, lakini ndio hivyo aache kukuuliza.
Hivi kweli unanipenda kweli? Kweli unanipenda mimi? Unajua maswali yanakata sana hayo, kwa sababu unakuta mtu all time na nini unamcheki na nini. Kwa hiyo mimi sipendi sana kuulizwa maswali ya hivyo, kwa sababu ukiangalia hata kama nikisema ndio, hata nikisema hapana, nikifanyaje, huwezi kujua, unajua. Kwa hiyo inakuwa isaidii, so sipendi sana kuulizwa hilo swali. Yeah.
Au sio? Au una management labda au uko mwenyewe kama mwenyewe?
Kwa sasa hivi niko mwenyewe na ninapambana mimi kama mimi, lakini nashukuru kwamba kuna mablaza mjini ambao wana appreciate ninachokifanya. Nikizungumzia mablaza ni kama hao, kama nyie, kama nani, media na watu wengine ambao tayari washaamini talent yangu na waamini uwezo wangu na wananisupport. So sina management japokuwa nakutana nazo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo tunakuwa hatukubaliani au makubaliano yanakuwa sio sahihi. So nahitaji management, lakini nahitaji management ambayo mimi na wao tutaelewana. So niko napambana na mablaza mjini, media kama hizo zinanisupport, nashukuru kwa sababu sio kitu kidogo kusimama mimi mwenyewe kusema kwamba nitaweza kufika, kwa sababu always kila kitu kinahitaji watu. Yaani najua siwezi kwenda bila watu, so nahitaji watu ili niweze kwenda zaidi. Yeah.
Wamekuwepo wasanii ambao wanatoka kwenye management. Hivyo nahisi changamoto inatokea wapi? Juzi kwa Harmonize pia imetokea Konde Gang pale. Wametoka vijana ambao walitoka kwa Alikiba wakaenda pale wakiamini kabisa kuna uwezekano muziki wao ukakua. Unadhani hii changamoto inatokana na nini wao kujitoa, au unadhani nini kimesababisha wao kutoka pale?
Siwezi nikajua kwa sababu mimi bro sina experience sana na kuhusu management. Umeona eh? Mimi na experience sana na kuchana. Yaani mimi ukiniuliza kuhusu kurap hapa, kuhusu kuchana, mimi naweza nikasema sana nitakujibu, lakini kuhusu management nini kinakwamisha wasanii wafanyaje, mimi siwezi kuwa na uhakika nalo sana, ila kikubwa nitaweza kuchangia kwamba labda kuna baadhi ya makubaliano yao labda yako sawa, au msanii mwenyewe kaona labda ametosheka au imekuwaje mtu kama tu kufanyaje kufanya mambo yake, lakini mimi binafsi kaka niulize kuhusu kurap tu. Yeah.
La.
Yeah,
Ni mziki ambao watu walikuwa wanazungumza ama ulikuwa hauendi kiivo, ingawa kwa sasa hivi at least unafanya vizuri. Wewe kwa nini ulichagua rap wakati na kuamini pia unaweza ukaimba? Kwa nini kuona kwamba kwa nini switch tu ni ili nipate mchere mchere haraka haraka? Kwa nini uliamua kukomaa kwenye hip hop?
mimi nafikiri kwanza hata kipindi cha nyuma nafikiri mziki ulikuwa ulipi pia kama sasa hivi kwa game yetu ya sasa hivi kwa Tanzania. Mziki wetu ulikuwa utulipi kama sasa hivi unavyolipa, kwa sababu sasa hivi unajua kuna sehemu nyingi za kuingiza hela, umeelewa? Na ukiachana na hivyo pia hata makampuni yameona yaanza kuwekeza hata kwa wasanii, kwa sababu wamegundua kwamba wasanii ni watu ambao wanahamasisha sana jamii. Kwa hiyo unaweza nikasema hivyo, lakini kingine ni kwamba kila mtu anapenda kitu anachokifanya bro. Wewe mwenyewe kwa nini hakuweza kurap ukaona utangaze? Lakini wewe mwenyewe nakujua unapenda mziki, umeelewa? Kwa hiyo ni kwa sababu tu umeamua kwamba umejitafuta, umeona hii ndio njia yako sahihi na ndio njia yako. Kwenye kujitafuta kuna vitu vingi. Ukiachana na kuimba, mimi nishai kuwa fundi simu, umeelewa? Nishai kuuza uza maduka kibao, umeelewa? Ni katika njia ya kujitafuta. Hiyo ni mojawapo ya njia hizo. Kwa hiyo nafikiri nimefanya kitu ambacho nakipenda, naona na deserve kufanya rap, na deserve kabisa, naona ni sehemu ambayo labda mimi naimba. Wengi ambao kama mtu hujanijua vizuri, huyu mtu anafanya nini, ukiona utaweza kusema huyu mtu atakuwa anaimba au atakuwa ni mtu fulani wa mitindo mitindo, kwa sababu always mimi na muonekano bro. Umeona, unaona sasa hivi tumehama kwenye style fulani, sasa hivi na kama rasta unyamwezi ni mwingi. Kwa hiyo hivyo, lakini nimeona kabisa nimejipata katika mziki wa hip hop na naweza nikafanya hip hop zaidi, japokuwa naweza kufanya mziki wa aina yoyote, naweza nikaimba, naweza nikarap kwenye beat ya aina yoyote. Na mimi bro napenda mashabiki wa aina yoyote. Kwa hiyo sio ukashangaa nikatoa hata ngoma ya kuimba, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara bro. Napenda mziki wangu usikilizwe na kila mtu, napenda mziki wangu usikilizwe na mtoto na mkubwa na nini. Nifanye mziki wa aina yoyote ili niweze kupata watu tofauti tofauti. Siwezi nikabezi sehemu moja bro. Kwa hiyo sio ukashangaa hata kesho nikatoa goma la singeli.
Nakubali. Kwenye matamasha unafanya vizuri sana, kwa maana mapokeo ya mashabiki wanakupokea vyema vizuri zaidi. Nilipenda kujua vibe ile energy ambayo unaitumia kwenye kuperform. Nini kinakuhamasisha? Nataka kujua ile, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana kwa ukaribu zaidi. Inatokaga wapi?
Kwanza mimi nafanya kitu nachokipenda bro. Naelewa mimi muziki naupenda sana. Alafu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na misi sana majukwaa, nayapenda sana kuweza kuperform. Mimi mara kwanza kabisa nimefanya show ambayo nilipanga na wasanii ambao mimi kwangu ni A-list kabisa, ambao unaona ni wanatingisha Tanzania, wanafanya vizuri mtaani. So na mimi nikiangalia ngoma zangu bado hazijaanza kufanya vizuri mtaani. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana, inanipa stress kwa sababu naangalia ni nini ambacho nitakifanya pale stage na ni nini ambacho nitaweza kukifanya kuwaaminisha wale walionipa nafasi wasiweze tena kuniacha, waendelee kunipa nafasi na niendelee kufanya vizuri. Hamna kitu kibaya ambacho mimi kinaniumiza sana sana kama kufanya show ambayo najua wale walionipa nafasi itawaumiza. Na always mimi sipendagi sana kuzungumzia show, huwa napenda sana kuifanya show. Kwa hiyo nikifika pale huwa naangalia nacheza vipi na audience ya watu, nifanye nini, niweke ubunifu gani. Ndio maana unaona hata nikifika stage nafanya nakuwa na energy kwa sababu unaona nafanya kitu ambacho nakipenda.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Nikuulize swali la mwisho, nadhani tumepiga story nyingi sana. Machawa Kuna kitu wanaongeza kwenye muziki wetu, kwenye ukuaji wa muziki wetu hapa Tanzania?
Mimi sipendi kuwazungumzia sana machawa kwa sababu mimi binafsi sipendi chawa na siko karibu na chawa yoyote, naelewa. Na yani binafsi mimi ninavyoona, naona wao pia wanafanya katika engo yao ambao wanaifanya wao na jina lao waliopewa la uchawa. Kwa hiyo mimi siwezi nikazungumzia sana kuhusu hicho kitu kwa sababu mimi binafsi pia sihitaji machawa wala sina machawa wala siwajui vizuri sana machawa, ila kila mtu naona anafanya kitu anachodeserve kukifanya. Na kama mtu ameona uchawa ndo sehemu yako sahihi ya kuweza kulisha familia, basi afanye uchawa, naelewa. Lakini kama mtu anaona afanye hivi ndo sehemu yake sahihi, anafanya. Kwa hiyo mimi sipendi sana kuwazungumzia machawa, ila kama kuna watu ambao ni machawa wanaishi kwa sababu ya uchawa, wanaendesha maisha kwa sababu ya uchawa, basi wawe machawa tena wawe wa international sasa, isiwe tu hapa. Yeah.
Ili wamalize. Wewe ni shabiki wa timu gani sasa hivi hapa Tanzania?
Mimi naipenda Yanga bro.
Yanga.
Yeah, na kuna dude letu nilichapa na mwanangu linaitwa Simba na Yanga. Umeona bwana eh? Na kama ulivyoona unajua bwana, sasa hivi timu zimekuwa na unyama mwingi sana. Umeona bwana.
Vipi matokeo yalikuumiza kiasi gani?
Mimi ni kama Mandonga mtu kazi. Yaani tukifungwa kama tumefunga yani. Na tukifunga ndo tumefunga hivyo yani, umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema hivyo yeah.
Lakini ilikuumiza.
Yani kama nilivyokuambia mimi ni kama Mandonga mtu kazi. Tukifunga ni kama tumefunga na tukifungwa ni kama tumefunga. Kwa hiyo hivyo tuishi humo.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Ongea na mashabiki zako, waambie chochote yani, nadhani wakati ni wako.
Kuna dude jipya ambalo nimeachia, nimefanya na Baddest, inaitwa Aibu, nimeshoot na video kabisa, ipo YouTube pale. Kwa hiyo mtu yote anaweza akaingia akasubscribe channel yangu ya YouTube inaitwa Rasco Sembo. Lakini pia kwa sasa hivi unajua utandawazi ni mwingi, Boomplay na nini na nini na nini. Kwa hiyo mtu muziki wangu unaupata sehemu yoyote ile.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.